Gilly Bonny Online TV.
Ninyi ni viongozi, weka malengo kwenye maisha binafsi. Weka malengo. Unataka kuwa mtu wa namna gani? Unataka kuwa na marafiki wa namna gani? Unaweza kuwa na marafiki wa hovyo, bad company, hawakusaidii. Walevi, una marafiki walevi, wewe unategemea nini? Muda wote utajikuta huko baa, si ndio? Wewe ni kiongozi, wewe lazima muda wako upange vizuri. Wakati mwingine unatakiwa uwe mahala ambapo panastahili kuwepo kama kiongozi. Kuna wakati mwingine hatukutegemei kiongozi kuwa unarandaranda bila utaratibu, lakini marafiki zako wanaweza kuwa, Kiingereza wanasema bad influence, wakakushawishi vibaya, ukala hela ya kikoba. Na kuna maisha fulani hivi ya hovyo hovyo, ukiwa na watu wa hovyo utavutika tu ukaishi kama wao. Kwa kwenye maisha binafsi, malengo. Huwa nawatania vijana wadogo, nawaambia unajua hata kutafuta mke na mume ni unatakiwa uweke lengo. Usipoweka malengo utapata kitu cha ajabu. Mimi nilikuwa kule wilayani tunafungisha ndoa zinaanguka kila siku. Kwa nini? Kwa sababu hukuweka lengo. Kwa nini unataka kuoa hukuolewa? Washikaji zangu wote wameshaoa, kwa nini nataka kuoa? Alikwambia nani kwamba mambo yao yanapaswa kuwa mambo yako? Kwa lazima uwe na malengo. Wanasema a leader does not measure his or her success by comparing with others. Kiongozi hapimi mafanikio yake kwa kujilinganisha na wengine. Sasa nawauliza vijana wangu, kwa hiyo na wewe unataka kuoa? Mkuu, mimi nataka kuoa. Una uhakika? Na sasa huyu anataka kuoa yani haraka, yani kama vile ameimbiliziwa. Unajua kuimbiliziwa? Yani kama anataka kuoa yani ni mwezi ujao. Huyo bibi umempata lini? Ndio tumekutana hapa kama miezi miwili mitatu iliyopita. Na keli mwezi ujao anataka kuoa. Kiongozi, niko si ninampenda. Nini? Hebu nieleze vizuri. Ni nini hasa hoja? Basi kijana mmoja ananiambia, bwana, bi mkubwa ameniambia nioe kwa sababu amejitazama hivi, ameona hana mwendo mrefu ataondoka. Nikasema mama yako amekwambia hivi? Akasema na unajua mama kusema hivyo unajua jambo zito hilo. Sasa unamzuiaje mtu kama huyo? Mama yake kashamwambia anakufa hivi karibuni, oa nione hao wajukuu na mke huyo mkamwana. Basi tukafaulisha ile shughuli na nini ikafanikiwa. Ni miaka 10 sasa hivi yule mama hajafa. Unanielewa vizuri? Usifanye jambo kwa kushawishiwa. Tazama ni lengo lako ni nini? Ni nini lengo lako? Hakunaga uganga wala ushirikina kwa kiongozi. Ukitaka ushawishi kwa watu, mambo hayo makubwa matatu. Moja, mahusiano mazuri baina ya watu. La pili, utatuzi wa migogoro. Na tatu, utatuzi wa kero. Kwisha. Usipoteze hela ya mganga. Hayo mambo matatu. Na unajua mwaka huu kuna uchaguzi, mwaka kesho kutwa kuna uchaguzi, 2025 kuna uchaguzi. Nilikuwa naomba YEMCO pia hii programu ya uongozi muendelee nayo. Hawa ndio wanaweza kuwa watendaji wazuri, wenye viti wazuri wa mitaa hawa. Kule wakati mwingine kuna wenye viti wa mitaa hawasomi mapato na matumizi, wanakula hela za wananchi, lakini hawa wana uchungu na hela ile ni kama ya kwao wenyewe, kwa sababu wameshakuwa wakiishi maisha haya, mnawafundisha wakati wote. Kwa wasiishie huku tu jamani, hata huko tunawahitaji. Tunawahitaji. Msiishie huku. Hata Chama cha Mapinduzi kina uchaguzi mwaka huu. Jamani, wale wenzangu naomba chonde chonde, tunawahitaji. Muende, kwa sababu msipoenda watakwenda wahuni, unanielewa? Na wahuni sio watu wazuri. Kama mjipigie makofi. Tunatakiwa tuwakatae wahuni. Unajua unaweza kudhani watafanya. Hakuna mtu atafanya. Mtu mwingine atakosa mbingu kwa sababu tu ya jambo moja. Ibada kafanya, zaka katoa, sijui kila kitu, sadaka tunjaria, umefanya kila kitu, umefunga kila kitu. Unafika geti la mbinguni, wajomba wamekuwekea mguu hivi. Bwana, unakwenda wapi?
Mbona mimi kila kitu mtaratibu nishaambia umekamilika. Huko duniani umeacha misala mingi wewe. Mimi sema ndio. Hata siku ile Polepole kaja akwambia ukisikia nafasi ya uongozi gombea ukarekebishe mambo, ukamchukulia poa. Ndugu yangu nimeshakwambia lwako. Ye mko oye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.